Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Mhashamu Baba Askofu Frederick Henry Kibozi, askofu msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Mhashamu Baba Askofu Godfrey Mwasekaga, askofu msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Wakuu wa mashirika wote waliopo hapa, waheshimiwa mapadri wote wanaotoka nje ya jimbo letu la Singida na mapadri wote wa jimbo, wapendwa, mpendwa wetu shemasi, wapendwa mafrateri, wapendwa watawa wote wa kike na kiume, waheshimiwa viongozi wa serikali, mitifaki ya serikali ikizingatiwa, na taifa lote la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya mapadri wapya tuliostahilishwa siku ya leo, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli ametutendea mambo makuu na jina lake lihimidiwe. Basi hatuna cha kusema zaidi mbele ya Mungu, yeye anajua mioyo yetu ilivyo na furaha. Hivyo sala zetu basi zimwelekee Mungu kwa shukrani yetu. Basi shukrani ya pili, tupende kumshukuru Baba Askofu Edward Mapunda wa jimbo letu la Singida. Kwa kweli alitupokea hapo mwanzo tukiwa tunaanza malezi, akatusomesha, akatulea, akatupa kila kitu tulichostahili mpaka kufikia siku ya leo. Baba, tunashukuru sana. Mungu akutie nguvu, uendelee na utume wako katika kueneza Injili katika jimbo letu la Singida. Pia niwashukuru maashamu mababa askofu walioshiriki pamoja na sisi siku ya leo. Kwa kweli mababa, mmeingia kwenye historia ya maisha yetu. Hapo vijana wa siku hizi tungesema mwendelezo wa kuvunja rekodi, kwa sababu mmekuja kuungana na taifa la Singida katika kutuombea kwa mastahili haya ya kupewa daraja takatifu. Basi tunawashukuru sana mababa, tunaomba mkirudi katika majimbo yenu mpeleke salamu zetu kwa waumini wa majimbo yenu. Basi pia nipende kuwashukuru kwa namna ya pekee wazazi wetu, maana bila wazazi wetu sisi tusingalikuwa hapa na wala nyie msingelikuwa hapa pamoja nasi. Tunawashukuru sana, wametuzaa, wametulea, wametutunza, wakatufundisha imani ya Kikatoliki, pamoja na wale makatekista waliotutoa kabisa kule chini mpaka sasa. Hiyo imani mnayoiona ndiyo iliyotufanya leo hii tumefika hapa tulipo. Tunaombeni tuwapongeze wazazi wetu na makatekista waliotufundisha dini hapo mwanzo. Moyo usio na shukrani siku zote hukausha mema yote. Napenda nichukue nafasi hii pia kuwashukuru mapadri wote wa jimbo la Singida na wale wa nje ya jimbo la Singida. Kwa kweli mababa, tulivyopangwa kwenye vituo vya utume huko, mmetufundisha mengi, tumejifunza mengi pia. Kwa hiyo tunaomba msituache. Tukiwa tunakuja huko, basi mtuelekeze, mtusaidie ili kusudi huu utume tuliopewa tuweze kufanya basi kwa juhudi na bidii kubwa. Basi kwa sababu Waswahili wanasema ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Mababa, tunaombeni mtuoneshe namna ya kukwepa hiyo mishale ili kusudi basi na sisi tufikie pale mlikofikia. Tuwapongeze mababa. Hapo hapo kwa mapadri, napenda pia tuwashukuru maparoko wa parokia zetu za nyumbani. Kwa kweli wanapambana kwa hali na mali kutusaidia katika maisha yetu haya ya wito tuliokuwa, maana wao ndio lilikuwa kimbilio letu. Mababa maparoko tulikotoka, tunawashukuru sana. Mungu awabariki na awajalie afya na nguvu. Basi nipo bado hapo hapo kwa mapadri.
Naomba nitambue mchango wa wakurugenzi wa miito, mkurugenzi wa miito wote watatu wa shirika, wa Jimbo Katoliki Kuu la Dodoma na askofu na jimbo letu la Singida. Kwa kweli mababa, tunatambua mchango wenu na maongozi yenu. Mpaka leo tumefika hapa kwa kufuata kile mlichotuambia. Kuna muda tulikuwa tuna spidi kidogo, mkatuambia hapo tumia gia namba 1 au namba 2. Mababa tunawashukuru sana. Mungu awatie nguvu na aendelee kuwatia shime katika utume wenu. Basi bila kusahau kuna baba yetu wa kiroho aliyotufungisha mafungo, Padre Josephat Mande. Baba, tunakushukuru sana popote ulipo. Kwa kweli kwa ushauri wako uliotupa na kwa mafunzo uliotupa, kwa kweli tumeyapokea kwa moyo. Na nukuu kidogo, alisema mapadri vijana angalieni msije mkastaafu na kula pension kabla ya muda. Baba, tunashukuru sana, tutalifanyia kazi ili kusudi basi tusile pension na kustaafu kabla ya wakati. Baba, tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukutia nguvu. Hapo hapo nipende kuwashukuru watawa wote wa kike na wa kiume wanaofanya utume ndani ya jimbo la Singida na nje ya jimbo la Singida. Kwa namna ya pekee ni washukuru masista wa Benediktini wa Mtakatifu Ana, samahani, kumrazi, wa Mtakatifu Agnes, wanasema Anyesi wa Chikole, Dodoma, tulikofanyia mafungo yetu. Tunawashukuru sana kwa ukarimu wao, wametukirimia, wametupa chakula, wametuhudumia siku zote tano. Kwa kweli tunawashukuru sana. Kama kuna mwakilishi basi salamu zetu ziweze kufika kwao. Hapo hapo pia tunakumbuka pia tulifanya mafungo yetu ya ushemasi katika pia nyumba ya watawa wa Mtakatifu Charles Borromeo Mtingo. Tunawashukuru pia. Ukarimu wenu umetufundisha jambo na umetuwekea alama katika maisha. Asanteni sana, Mungu awabariki. Basi mwisho, sio katika uzito bali katika mpangilio, tunaomba tuwashukuru wote waliopambana na kuteseka kwa sababu yetu, vikundi mbalimbali, kamati zote ambazo ziko chini ya msarifu wa jimbo, vikundi mbalimbali, kwaya, Utoto Mtakatifu na waumini wote mliofika siku ya leo katika kuungana na sisi. Tunawashukuru sana. Hatuna cha kuwapa, bali Mungu mwenyewe atawapa. Pale mlipopunguza, basi Mungu awazidishie, na kwa zawadi zenu mtakazotuletea, basi tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Basi ukishashukuru, tunaomba mambo mawili tu. Tunaombeni ushirikiano wenu na sala zenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupige makofi. Tulikuwa tumekaa pale tunaulizana nyani aliyekwepa mishale mingi zaidi jimboni kwetu ni nani? Tukajua mapadri wanawajua manyani. Naomba nimthibiti shemasi.
Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda, Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Askofu Msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, mapadri wapya, wakurugenzi wa miito, mapadri, watawa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi tukiulizwa kwa nini tuna furaha, ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Na kwa nini tunatumaini na kusonga mbele? Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Na kwa nini tuna ujasiri? Bado ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Upendo huu umetuzunguka na umetutosheleza na umetufikia kupitia nyanja nyingi na watu wengi. Leo tumeuona hapa na kupitia askofu wetu aliyetukabidhi, aliyetuingiza katika daraja la ushemasi na upade, Askofu Edward Mapunda. Lakini upendo umeonekana kupitia kwa wote waliotia mikono yao kuhakikisha tunakuwa jinsi tulivyo. Kwanza kabisa pia kwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Katoliki la Dodoma, Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, na Askofu Msaidizi wa Jimbo hilo Katoliki la Dodoma, Wilbrod Kibozi, Kuridhia kunipa daraja hili la ushemasi ambalo limefanyika hapa. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili yao. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mkurugenzi wa Mlito ambaye amehangaika kuhakikisha kwamba kweli tukio hili linafanyika. Pili, tatu, tunashukuru mapadri wote wa Jimbo Katoliki la Dodoma kwa ushiriki wote na kutupokea katika urika. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi ambao ndio wametuleta duniani na tukawa zawadi kwa Mungu na kwa kanisa. Basi tunazidi kuwaombea hawa wazazi wangu na wazazi wa mapadri wote wapya wa siku ya leo, tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Zaidi tunawashukuru wote ambao tumeshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba utukufu huu unakamilika kama ulivyoonekana siku ya leo. Basi tunaendelea kushukuru kwa yote ambao mnaendelea kututendea. Muendelee kutuombea ili safari hii ikakamilike zaidi. Msifu Yesu Kristo. Asante.
Namshukuru Shemasi kwa maneno yake mazuri. Baba Askofu Mapunda na Baba Askofu Mwasekaga, nikimwacha Baba Kibozi. Juzi Jumapili tulikuwa na kongamano la kina mama wa WATA kanda ya kati, kwa maana jimbo kuu la Dodoma, na walinipatia ujumbe. Walisema ukikutana na kina baba wengi waambie maneno haya. Naomba nisije nikapata leo, kwa sababu leo asubuhi akaniambia utawaambia. Baba Askofu ananituma kwenye kipaimara, na napoongea na wanaume walinituma kwamba ukawaambia kina mama hivi. Tulipokutana Manyoni nikawaambia ujumbe wa kina baba. Ujumbe wa kina baba ulikuwa hivi kwamba waambie kina mama waache kutunyanyasa. Wengine wako hapa wanajua. Wenyewe wakasema sawa, lakini na wewe ukikutana nao waambie hivi. Mambo mawili. La kwanza, wao wanarudi nyumbani mapema, ikiwezekana mwisho saa 2 ya jioni. Si nimefikisha kina mama? La pili wakaniambia waambie akina baba watupende, tunahitaji kupendwa. Naomba nisiongeze, kwa sababu ukitumwa kadha usifanye kadha wa kadha. Baba Askofu, nakukaribisha.
Asante kwa ujumbe huo mzito kwa kina baba na kwa kina mama. Basi naomba kuchukua nafasi hii kuungana nanyi kumshukuru Mungu kwa makuu haya aliyotutendea leo. Lakini pia kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma kwa upendo wake kwetu. Yeye amewachukua hawa mapadre wapya na akakaa nao kule Dodoma wiki nzima na kutoa gharama yote ya kuishi kule. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Na hilo alikutosha, akasema atamleta, aliniambia nitamleta kijana wangu Frateli umpe ushemasi huko Singida. Amefanya hivyo. Kwa hiyo ameonyesha upendo mkubwa, ameonyesha ushirikiano mkubwa, kwa sababu yeye ni mkuu, askofu wetu mkuu wa kanda hii ya kati. Yeye ndiye aliyepewa dhamana ya kuyasimamia majimbo haya matatu, Jimbo Kuu la Dodoma, Jimbo Kuu la Singida na Jimbo Kuu la Kondoa. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ndio maana anaitwa askofu mkuu. Kwa hiyo tunamshukuru Baba Kibozi. Upeleke shukurani zetu kwa Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya kwa upendo wake na ukarimu mkubwa anaotutendea.
na hasa kwa kuhimiza umoja na mshikamano katika kanda yetu. Napenda pia kushukuru wewe Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi kwa upendo wako. Kama Baba Vika alivyosema, huyu ni askofu mpya kwa kweli. Amewekwa wakfu mwezi wa tano, mwezi uliopita Dodoma, lakini baada ya kuwekwa wakfu amekuwa ni yupo tayari. Kama mlivyosikia Jumapili alikuwa kule Manyoni na Wawata. Tulimuomba kule Manyoni na Wawata, na leo akasema anakuja kuungana nasi. Ana upendo mkubwa. Baba, tunakushukuru sana. Kwa hiyo Baba Kibozi mtamuona mara kwa mara hapa Singida. Sasa ni sijui nisemeje, spare tire. Kwa hiyo Baba Kibozi tutakusumbua sana. Kila mara tutakuomba hapa Singida na sehemu nyingine. Napenda pia kumshukuru Baba Askofu Mwasekaga Godfrey, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Mbeya, kwa upendo wake. Jana kulikuwa na jubilei kule Mitundu na nadhiri za kitawa. Mimi nilishindwa kwenda kule kwa sababu ya mambo ya jana hapa. Kwa hiyo nikamwomba yeye aje adhimishe misa na akasema ndiyo nitakuja. Kwa hiyo akafika kama mlivyomsikia. Tunakushukuru sana baba kwa upendo mkubwa. Na wewe pia utakuwa spare tire. Tutakuita mara kwa mara uje utuokoe, tusaidie. Napenda kuwashukuru mkurugenzi wa miito wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Asante sana baba. Asante sana. Na mkurugenzi wa miito wa Jimbo la Singida, asante sana. Asante sana. Hawa ndio wamefanya kazi kubwa ya kuwaandaa pia mapadre hao wapya na shemasi wetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana, asanteni, tuendelee kushirikiana. Lakini niwashukuru wote kutoka Dodoma, mapadre wote na waamini wote mlio watawa mliofika toka Dodoma, asanteni, shukurani zimetolewa. Lakini pia kutoka Mbeya, asanteni sana wana Mbeya, asanteni. Asanteni. Napenda kumshukuru Baba Vika General Padre Francis Limu kwa kuratibu mambo yote, asante. Na nimshukuru Vika wa watawa, lakini pia nimshukuru Padre Paterini Mangi, asante. Na washukuru mapadre wote, Padre Mwilu, Padre Ngua na wote, asanteni sana kwa kufanikisha maadhimisho haya makubwa ya imani yetu. Asanteni sana. Basi naomba niwashukuru watawa, niwashukuru ninyi nyote, shukrani zimekwisha tolewa. Niwashukuru wote, kila mmoja wenu, namshukuru kila mmoja wenu. Na washukuru marafiki na kushukuru mzee Nagiji na mama Nagiji, asante kwa kuvumilia na kukaa nasi tangu asubuhi, asanteni sana. Niliwaambia jana tu kwamba tuna tukio na mkawa tayari. Asanteni sana. Na washukuru wazazi wa mapadre wapya na wazazi wa shemasi wetu. Wazazi asanteni, mwajefia, Mungu awabariki. Asanteni kwa kuliongezea nguvu kanisa. Asanteni kwa kulipenda kanisa, muendelee kubarikiwa. Mapadre bado ni wachache sana. Kwa hiyo tuendelee kusali, tuendelee kumuomba Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi, apeleke mapadre katika shamba lake. Napenda kumshukuru kila mmoja wenu. Ni moja tu nataka kulisema kwamba hapa tumeanzisha dekania nyingine kule kusini, dekania ya damu azizi ya Yesu ambayo itakuwa na parokia ya Mitundu, parokia ya Itigi, parokia ya Mkiwa na parokia ya Tura.
Na tumemteua dekano Padre Reginald Mroso, yupo hapa. Asante, wewe utakuwa dekano wa dekania hiyo ya parokia hizo nne. Asante sana kwa kukubali, asante kwa utayari wako. Basi nawashukuru tena na tena, asanteni mapadre wapya, hongereni, Mungu awabariki. Utume mmeupata, mkafanye kazi kwa bidii na kwa moyo wote. Na shemasi, tunakutakia kila laheri, tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki ili ufikie lengo la kuwa padre. Viongozi wa serikali, asante Dr. Viki, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunamshukuru kila mmoja. Sasa nina jambo la kuwaambia. Namaliza misa hapa, msiondoke, yajayo yanafurahisha. Naomba msiondoke kwa sababu mimi sitaondoka. Tunaelewana? Sifanye nini? Wanakwaya, asanteni, msiondoke. Tunaishukuru Radio Maria na vyombo vyote vya habari kwa kuwa nasi, asanteni sana. Msiondoke, tunaelewana. Narudia tena, bado hatujatoa zawadi. Au mnataka kurudi na zawadi? Yaani umefika na zawadi alafu mnarudi nazo. Naamini hamtafanya hivyo. Kwa hiyo mimi nimalize hapa alafu tuendelee. Yajayo yanafurahisha, kwa hiyo tuyasubiri pia. Tuwe wavumilivu, na nawashukuru kwa uvumilivu wenu, asanteni sana. Basi tumalize adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu, alafu tutaendelea na mambo mengine.
Naomba mapadi wapya kwa sababu ni walengwa wa baraka, mtakuja kusimama hapa mbele. Au baba anakuja altareni, mtasimama tu hapa.
Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume wako na ya watakatifu somo zetu na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu.